E bana Nasoro, haraka sana ili swala mmelifanyia maamuzi. Umeshinikizwa?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na mwenye kurehemesha kutujalia wote sisi kufika. Unajua kuna siku za nyuma nilikuwa nakuambia kitu kimoja ndugu yangu Jafet. Yanga ataendelea kuwa Yanga, Simba ataendelea kuwa Simba. Susha hizi timu zina falsafa zake. Hizi timu zina mipangilio yake. Mtu huwezi ukakurupuka tu ukaja kuropoka ropoka tu ovyo ovyo tu watu wakakuchekea. Huwezi ukakaa kwenye media kiongozi kama Hersi Said, mpambanaji kama Hersi Said, hakuna kitu alicho kiongozi yoyote aliwahi kufanya ndani ya Yanga ukaja kumwambia eti hajalala kwa sababu ya Fernandes. Hapo ndani ya uongozi wa Yanga. Sawa.
Wewe babako akikosea utamtukana.
Wewe uliwahi kusikia siku moja atokeo za. Kwa hiyo huyu mtu anaambiaje? Kwani akosei? Wewe uliwahi kusikia babako anakosea?
Hawana baba hawa.
Au una baba? Au mtoto anaweza kumwambia baba umekosea? Hersi ni baba. Baba akosei. Na yeye ndo mtendaji, na yeye Hersi ndio analeta wachezaji Yanga, ndio msajili wa Yanga Hersi. Sawa. Na huyo Hersi unasema kazungumza hayo kuhusu chama, chama ipo wapi?
Young Africans.
Sasa nini unauliza? Yeye anasema huyo anamsifia Debora, Debora yupo wapi?
Yupo Simba Sports.
Sasa njaa inamsumbua. Susha, njaa inamsumbua. Sasa kama njaa inamsumbua, aende kwa watu hao, anajua yeye atawapa hela. Ndani ya Yanga nafasi hiyo hakuna.
Adhabu mliomchukulia ni ipi? Tunataka kujua wanachama nao, adhabu ipi ambayo ikachukuliwa?
Uongozi wa stesheni na kwa watu wa stesheni kwa muda huu atupishe.
Chembela.
Labeka Saidi yangu. Unajua Saidi yangu nini ndugu yangu?
Asalamu alaykum.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, niambie mdogo wangu, mjukuu wangu, unasemaje?
Kijana wako, fahari ya wanayanga, mzungumzaji wa stesheni Dos Muhammad. Bana, hili mbona kama imekuwa haraka haraka ninyi kuchukua maamuzi, mmeshinikizwa?
Babu Jafet,
Naam.
wewe ukiwa shahidi, kila siku mimi Dosa huwa namsema unaenda ovyo hapo, unaenda ovyo hapo, unaenda ovyo ndugu wangu, unaenda ovyo.
Naam.
Umeona, haelewi. Lakini hapa alipofika sasa hivi amefika kwenye roho za wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga Tanzania, nakwambia, sio hapa station, Tanzania. Umeona yule bwana, sisi hatumfuti wanachama wala hatumfuti upenzi, isipokuwa hapa station tuna majambo yetu. Huyu anaweza kawa kiongozi fulani, mwenyekiti, umeona, huyu akawa msaidizi mwenyekiti, huyu akawa labda katibu, huyu akawa mzee wa eneo lile. Mimi unaongea na mimi hapa kwamba kwanza unielewe, ni mzee wa eneo hili lote hili.
Mzee wa kibuyu, Mzee Chembela.
Hivyo mzee wa Kibuyu, eneo hili lote nalo linoshindikana, mimi nakuja naliamua hata kwa kuliforce. Sasa naongea kwenye mic, kitendo alichozungumza Dosa jana kumwambia kwamba president wetu wa Dar es Salaam Young Africa halali kwa sababu si ya Debora Mwenda, umeona, au Simba Sports.
Debora.
Hilo swala mimi limeniingia kwenye roho, nimechukia sana, kwa sababu kuna mabeki tofauti na Debora, kuna timu zilizokuwa bora tofauti na Simba. Huwezi kumwambia Hersi eti halali asilale na mama watoto kwa sababu ya nini kumfikiria Debora.
Debora balaa lake Debora.
Kwanza hilo moja nikwambie, kwanza nikwambie brother, kwanza yule amefanya jambo moja kubwa sana la kuwadharau wachezaji wa Yanga
Kusema hivyo ni kudharau.
sana tu. Ina maana kwamba unaonekana kwamba wewe wale uliokuwa nao hawafai zaidi ya Debora. Je, unawachukuliaje wale wachezaji wako? Wewe waambie leo sijui na bwana, hata sita kusema siwezi. Nasema hivi, mimi natamka kwa kauli kama yeye alivyotamka kwa Tanzania nzima watu waelewe. Na mimi leo natamka kwa Tanzania nzima watu wanaelewa. Kuhusu swala la mwenyekiti wa hapa station Dosa, tumemvua leo rasmi, na nilomvua ni mimi mzee wa Kibuyu.
Kwa mamlaka uliopewa na nani?
Hawa wanachama wote wako mikononi. Wewe nimekwambiaje? Wanachama wote wako mikononi mwangu. Huyu hapo umeona huyu mwenyekiti wa station, huyu yuko kwangu. Akikwama jambo lazima aje kuniona mimi. Bwana, kuna moja mbili tatu tutafanyaje? Mimi mzee wa station nakwambia, mzee wa station.
Chembela sogea hivi ili Masatu asogee naye na maswali kwako.
Umeona? Mimi mzee wa station. Kwa hiyo ninapoharibika mimi ndo naitwa.
Na lile mimi nimelisikia mimi mwenyewe. Umeona hiyo? Na watu nimewauliza wamesema kweli. Nikasema huyu nao nishawahi kumsema, keshawahi kumdharau Aziz Ki yule. Kusema Aziz Ki kiwango kimeshuka, tukamvumilia. Juzi alikuwa anaonywa hapa, anasema Debora Debora mimi namfinya bwana wewe vipi, lakini anaendelea tu. Kwa hiyo yule ameamua kuitia doa Dar es Salaam Young Africa kama vile alivyokuwa Magoma mzee. Umeona? Kwa hiyo sisi tunasemaje, atupishe kwanza. Aendelee kuwa mwanachama wa Yanga na aendelee kuwa shabiki wa Yanga. Lakini kuhusu swala la kuitwa yule mwenyekiti msaidizi hapa station tumefuta.
Mzee Masatu, uliwahi kuzungumza hapa na mimi nilipokea shutuma za kwamba mimi ninawachafua watu wa hapa stesheni, lakini hili nimeliona limechukuliwa hatua. Wapo ambao wanaisifia Young Africans ni wana Simba, lakini mwana Yanga kuisifia Simba limekuwa ni kosa. Hili kwa upande wenu limekaa vipi? Mnalitazamaje? Ni kwamba uongozi hauwaangalii watu wa Simba Sports au wa Yanga wako makini kuliko wa Simba?
Nafikiri watu wa Yanga wako makini zaidi. Wako makini zaidi, watu wa Yanga wanajitambua, kila mtu analinda kilicho chake. Sisi tumeamua kuliacha hii, tunaona kama ni kawaida, lakini linaumiza sana. Linaumiza mno. Unakuta mtu mchezaji anajitolea kwa jasho na damu, uongozi unajitolea kwa jasho na damu, benchi la ufundi linajitolea kwa jasho na damu, mashabiki wanajitokeza uwanjani kwa jasho na damu. Unakuta kuna mtu anaponda tu, haoni thamani ile ile inayofanya. Kwa wana Yanga mimi nawashukuru, wako sawa, wako sahihi, kwa sababu wanalinda kitu kilichokuwa cha kwao. Unanielewa? Na binadamu wetu mwenye akili timamu chagua aina maisha yake ya kuishi yaliyokuwa katika mema. Kwa hiyo haiwezekani wewe kutwa nzima ni kutukana timu yako, kutwa nzima kutukana wachezaji wako, kutwa nzima kutafuta viongozi wako. Hao mimi nawashukuru sana. Wameleta mfano mzuri.
Lakini mzee Masatu, Dosa ni nguvu kazi kubwa sana kwa wanayanga, hususan kwenye eneo la uzungumzaji. Ni kijana bado wanaye wanatakiwa kumlea. Kwenye hili hawakuona haja ya kumkalisha chini na kumkanya kuliko kumwambia kwamba yeye na stesheni basi ajiweke pembeni.
Mimi kwa mtazamo wangu hilo siwezi kulijibu. Chembele ile ndio atakuwa sasa alijibu. Kwa sababu gani? Mimi wana Yanga nawajua sana. Na kila siku mimi nawajua. Wana Yanga siku zote mimi nawajua. Wana Yanga nawajua sana. Kwa sababu wana Yanga ndio utaratibu wao jinsi ulivyo. Wamejiwekea mazingira hayo kwamba wao ndio nini? Wao ndio nini? Ndio utaratibu walioweka kwamba hawawezi kusifia jambo lolote, na nielewa bana. Hawawezi kusifia jambo lolote la aina yoyote inayotokana nje ya Yanga yao. Sio elewa? Hawawezi. Na nielewa? Hawawezi, ndio utaratibu waliojiwekea wao. Lakini sisi labda ni watu wa mpira sana, labda sisi ni wavumilivu sana, au sisi namna gani hatujui, lakini utaratibu wa Yanga walioweka ni sahihi.
Wewe umeunga mkono wewe.
Nani? Ndio utaratibu. Sasa mtu hizi ni familia. Mimi siwezi kuja kuweka masharti kwenye familia yako. Nikija nitakuja kufuata masharti ya familia yako, na ukija kwangu utafuata masharti ya familia yangu. Sio, unaelewa?
Kwa ili umelichukua kama mfano, kama funzo kwako.
Unajua Jafet bado hajaelewa.
Ali fundo, mimi nimechukua kama mfano, ni funzo, watu wajifunze. Kwa nini unatukana wakati tayari watu wanatumia nguvu kazi kubwa kwa ajili ya kutengeneza kitu? Kwa nini usilizungumze kwa kumpa moyo yule mtu naye aweze kujiona kwamba kuna kitu ambacho anakifanya?
Bana Kachumita, nakuja kwako.
Niulize mimi kwanza,
Muulize kwanza malizie. Sawa, twende kwako mzee Chembela.
niulize mimi kwanza unachotaka.
Haikuwa na sababu ya kumuita na kumkalisha chini kwa kumuonya, na mmemuonya mara ngapi kabla ya kuchukua uamuzi? Hamuoni mmefanya maamuzi ya haraka kabla ya kutoa kwanza onyo kwa mwanachama wenu wa hapa stesheni, lakini mwanachama wa Young Africans ambaye ni mzungumzaji kwenye vyombo vya habari?
Kwa Yanga hilo ni jambo lao kwanza, uelewe falsafa yao ndio hiyo toka enzi hizo. Mangala Tabu alikuwa yeye kiongozi wa Dar es Salaam Young Africa, mwenyekiti. Alitoka na baibui alipowauzi watu. Kavalishwa baibui Mangala, kama watu hawajui. Marehemu Mangala alivaa baibui. Anapita anapiga kona, anapita kwa watu, wanasubiri, wanamsubiri. Sasa haiwezekani mtoto mdogo kama huyu Yanga kaianza juzi juzi kuijua, akawa anaikashfu, anakashfu viongozi. Hii sisi hatutaki. Dosa mimi nimeshawahi kumwambia sana. Unakosea, unavyoongea unakosea. Lakini
Ulimwambia kwa kumuelewesha kwamba kuna moja
sasa nisimueleweshe vipi? Siku hiyo una moja hapo ulikuwa wewe. Anamwongelea Debora, anamfinya hivi. Lakini anielewi Debora, Debora. Ina maana kwamba kuna beki pale zaidi ya Baka pale. Debora na Baka nani zaidi?
Debora, lakini ahudumu kwenye
Debora na Baka nani zaidi? Jibu swali.
Sasa wewe utachagua cha kwako na kwake.
Ndio maana nakwambiaje, unapodharau kitu cha namna hiyo. Kwanza kuna methali moja nataka nikwambie. Usiache wake 100, acha mke mmoja. Maana yake nini? Wewe tayari ukishaacha mke kwa matatizo, basi pale kijijini wewe hupati tena mke. Umeona, kwa sababu unaonekana tabia yako mbovu. Sasa mimi nawatangazia wapenzi wa Dar es Salaam Young Africa na wanachama, umeona wote waliosikia hiyo kauli jana, mimi nasema yule bwana tunamtengua uongozi wa vice mwenyekiti wa hapa station kwenye kigrupu cha Yanga. Atabaki kuwa yeye mwana Yanga, atabaki kuwa yeye mwanachama.
Mwanachama.
Umeona, kama anaongea ataongea kivyake, lakini then kwenye chama hapa group la station yule tumemkata rasmi. Watu wanasema oh, mwenyewe hayupo, mnasema watu, mtu anasimamishwa kazi akiwa wilaya, mtu anasimamishwa kazi ambaye ukirudi hapa nafasi yako hakuna. Haujasikia wewe?
Ipo kaka, ipo.
Ipo haipo?
Uko sahihi kaka.
Sasa anaambia ukiteremka hapa nafasi hiyo hauna.
Uko sahihi. Sahihi kabisa hiyo. Hata huyu naye utakuja mpanguza na
Umeona hiyo? Hiyo ninayokuambia, yule sisi falsafa yetu Yanga daima mbele nyuma mwiko. Wewe unapoturudisha nyuma kumwambia kwamba Eli si eti halali, ina maana kama halali na familia yake kumwaza mtu fulani inakuwaje? Umemvunjia hadhi au vipi? Umemvunjia hadhi au vipi?
Utakuwa umemvunjia heshima.
Wewe unaonaje? Wewe kama wewe Jafeti bwana halali bwana na mkeo kwa sababu ya mzee Chembela, hujavunjiwa heshima? Hujavunjiwa heshima?
Nijibu.
Yule in top kwanza mwambie Dosa Scott ukutana naye. Yule ni rais wa Dar es Salaam Young Africa. Yule ni mwenyekiti wa vilabu vya mpira Afrika. Ili akae nalo kichwani, asio anaongea ongea ovyo.
Kachumita, yanayoendelea unayafahamu kwanza au ndo umeyakutia hapa?
Ongea ovyo tu.
Nayafahamu sana, na jana nimekataa kuongea na vyombo vya habari kwa sababu nilikuwa na ghadhabu.
Ulighadhabika?
Nilighadhabika sana kwa sababu sijawahi kuona mtu. Mimi mke wangu nimeoa mimi kwa ndoa. Mke wangu akikusifia Jafet analala kwao. Siku hiyo hiyo analala kwao.
Yani anisifie kwao.
Yaani mimi nimekuoa alafu namsifia naambia yule bwana anaonekana mzuri anajua shughuli. Mimi nalala kwenu. Wewe vipi bwana?
Hizo
Jana sio siri, tuongee tuwe wazi. Dosa ametukosea. Sisi tuna taratibu yetu ya kufanya scouting ya wachezaji. Sisi tuna taratibu yetu ya kuonyana. Tunajua wachezaji wazuri, tunakaa chini, tunajadili, tunafanya nini huku. Sio kwenye maiki. Kwenye maiki sisi wale watu tunawazindua.
Nchi nzima.
Naona sisi tunaweza tukawa tuna taratibu, tunataka turobu mchezaji kutoka kwenye timu fulani.
tafsiri hiyo mnakubali kuwa Simba wana watu, si ndio?
Hatukubali hilo, hii mimi sikubali. Watu wote wako Yanga. Watu wote wako Yanga. Hakuna mtu mzuri akakaa Simba tukamshinda kumchukua. Watu wazuri wote wako Yanga.
Debora mtaondoka naye.
Mtu wa mwisho kwa Simba mzuri alikuwa Chama.
Wewe naye unakubali Debora ni mzuri?
Sikubali kabisa miaka 100.
Jamaa ukubali.
Chama mzuri si ni naye sisi. Mtu anakuja kuwa mzuri akishakuwa Yanga, sio akiwa Simba.
Hamjaanza kummulika mulika.
Hapana, hayo mambo hayapo.
Lakini Ateba alizungumza, vilabu vyote vilimtaka akaamua kusaini.
Huyo si Ateba. Huyo Ateba. Sisi Yanga kama Yanga tuna taratibu zetu za kufanya scouting ya wachezaji, sio kwenye vyombo vya habari kama hivi. Yule mtu katukosea. Na mimi nakwambia hivi, ukimsifia mwanamume mwingine, wewe mke wangu unalala kwenu. Hilo lieleweke kabisa. Huyu kidume kashamaliza. Tushafanya scouting, tumechukua wachezaji wetu, anatuambiaje yule mtu? Anatuambia ni nani yule? Yule ukitaka kujua ubora wake kwamba ni zero, tukutane tarehe 19. Ndio utakapojua kwamba yule si mchezaji, ni mchezaji akiwa na Costi, ni mchezaji akiwa na Kenny Swina. Hizo timu ndogo ndogo sio Mashujaa, lakini unapokutana na Dar es Salaam Africans yule si chochote si lolote. Na akija kwetu pale hapati namba. Kwa mpira anakimbia.
Mlisema hivyo kwa Clatous na akapata namba.
Nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? Sisi Chama tuna mlobu muda mrefu tunamtafuta. Kimya kimya, sio?
Shushia kwanza kawa, shushia kawa kwanza.
Nashushia kidogo mimi.
Shushia kawa, shushia kidogo.
Yule katukosea. Yaani sio siri bwana Jafet, kubali usikubali, yule katukosea. Sita timu yetu Yanga. Na Yanga tunanongwa.
Kwao. Kwetu sisi ni milioni 30. Kwa hiyo huyu mtoto Dosa katukosea na anatakiwa tuombe radhi kwenye vyombo vya habari humu kama alivyoongea jana. Ametukosea sana.
Mimi Dosa nimempigia simu na muda sio mchache atakuwa hapa ili tumsikilize ya kwake mzee Chembela na tujue mnamsamea mumsamei.
Nasema hivi, mimi sisi Yanga tuna kawaida moja. Nimekupa historia hapa lakini wewe bado hujajua tu. Nimekupa historia lakini bado hujajua. Nimekuambia Mangala Tabu alikuwa kiongozi namba 1 wa Yanga. Alitoka na baibui pale mtaa Mafia. Kwa kuogopa wana Yanga wako pale. Kuna kitu alitufanyia. Itakuwa Dosa bwana, tumuombe radhi nani? Dosa mimi ndo nimemsimika aongee hapa, nikamwambia mpeni mic, wewe unakubali unakataa? Sasa leo anakuja kuleta mambo yake eti Elisi halali kwa sababu Debora Mwenda mtangazaji wa Radio Tanzania wewe. Au mjue? Unamjua wewe Debora Mwenda? Yule mtangazaji wa radio. Sasa mimi nilichokuambia nisikilize nikwambie. Sisi tumeshaamua na letu tukishaamua halipingiki.
Limepita.
Wana Yanga sisi daima mbele nyuma mwiko.
Tuweke nukta hapo, tuendelee kuzungumza na wadau hapa. Kuna Lawrence, kuna Mzee Mtitu na wengineo ambao wako hapa station.